Marhaban, ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV Online. Ana ismi Yahya Ishaq, muallimun lillughati alarabiyya fi dawlati Tanzania. Ana mawjudun fi Dar es Salaam, Kigamboni, Kisarawe 2. والآن بإذن الله الكريم نحن كالعادة في الحصة نستمر في أن نتعلم مسائل من مسائل العربية، وأنا معكم إن شاء الله تعالى في هذه الحصة حتى نكملها وحتى ننتهي منها بإذن الله تبارك وتعالى. أرحبكم كثيرا في هذا الدرس المبارك العظيم للغة نبينا وسيد ولد آدم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أولا أريد أن أذكركم بشيء هام مهم جدا. إن كنت ما شاركت حتى الآن في هذه القناة، بس نحن نطلب منكم بكل لطف ولطافة أن تشاركونا، يعني شاركونا في هذه القناة بإذن الله لكي يصلكم كل معلومات في هذه أو من هذه القناة بإذن الله الكريم، ولكي يساعدنا وإياكم في النشر هذه الفيديوهات وانتشارها. طيب، karibuni sana, karibuni sana katika channel yetu hii ya Brother Yahya TV. Mimi niliyeko mbele yenu sasa hivi hapa ni Yahya Ishaq, ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania, napatikana Kigamboni, Dar es Salaam biidhnillahi alkarim. Na utapata pia namba zangu hapo chini, utazipata hizo namba ambazo kama utakuwa na swali basi utatuuliza swali kwa kupitia WhatsApp only. Usipige hizo namba, jaribu kutuma ujumbe mfupi kupitia namba hizo insha Allah, imma audio au SMS fupi kupitia namba hizo utakazozipata hapo chini insha Allah. Leo tutasoma alhiwaru. Leo tutasoma alhiwaru. Alhiwaru maana yake ni mazungumzo. Alhiwaru mazungumzo. Alhiwar mazungumzo. Mazungumzo yanaanza kwa kusema watu wawili wamekutana ambao wanafahamiana, kwa hiyo wanazungumza mazungumzo fulani, tuyasikilize anasemaje. Mazungumzo anasema ahlan biki ya Zainab, ahlan biki ya Zainab, ahlan biki ya Zainab, karibu ewe Zainab. Ahlan biki ya Zainab, karibu ewe Zainab, karibu ewe Zainab. Zainab akajibu akasema ahlen ya Azza. Hii inasomwa ahlen, sio ahlin. No, ahlen ya Azza, ahlen ya Azza. Nini maana yake ahlen ya Azza? Ahlen ya Azza maana yake ahsante ewe Azza. Ahlen ya Azza, ahsante ewe Azza. Kwa Zainab, Azza amemwambia Zainab ahlan biki ya Zainab, karibu ewe Zainab. Zainab akamjibu ahlen ya Azza, karibu ewe Azza. Zainab na Azza ni majina ya Kiarabu na yanatumika kwa wanawake majina hayo. Azza akamuuliza Zainab, limadha jiti ila almustashfa? Limadha, kwa sababu gani? Limadha, kwa sababu gani? Jiti ila almustashfa, umekuja katika hospitali. Limadha jiti ila almustashfa, kwa sababu gani umekuja katika hospitali? Almustashfa ni hospitali kwa Kiarabu, inaitwa almustashfa, na neno jingine linalomaanisha hospitali kwa Kiarabu ni almashfa. Kwa indana kalimatan almustashfa wa indana kalimat Almashfa. Tuna neno mustashfa na neno mashfa, zote mbili maana yake hospitali. Akajibu akasema, ash'uru bialamin, ash'uru bialamin, nahisi maumivu. Ash'uru bialamin, nahisi maumivu. Alam ni maumivu. Qala wa suda'in khafifin, na kichwa chepesi. Suda'in khafifin, na kichwa chepesi, kwa maana na ugonjwa wa kichwa lakini mwepesi, sio mkubwa. Ukisema suda'in khafif, maana yake na ugonjwa wa kichwa mwepesi, sio mkubwa. Tupo pamoja? Qala wa anti, na wewe je? Mimi nimekuja na hisi haya. Wa anti, na wewe je? Akajibu akasema, ana, mimi, jitu liamali fuhusatin wiqaiya, jitu, nimekuja, liamali fuhusatin wiqaiyatin, kwa ajili ya kufanya vipimo vya uchunguzi. Ana, mimi, jitu, nimekuja, liamali fuhusatin, kwa ajili ya kufanya vipimo, wiqaiyatin, vya uchunguzi. Kwa hiyo fuhusatun wiqaiya ni vipimo vya uchunguzi. Mtu anataka kujichunguza ili ajikinge, vile vipimo anavyofanya vinaitwa fuhusatin wiqaiya. Are we together? Tayeb. Baada ya kusema maneno haya akaambiwa akasema, idhan, kwa hiyo, idhan, kwa hiyo, anti lasti maridhatan, wewe sio mgonjwa. Idhan, kwa hiyo, anti lasti maridhatan, wewe si mgonjwa, kwa hiyo wewe sio mgonjwa. Akasema naam, ndiyo, naam, ndiyo. Fa ana, mimi, atba'u, ninafuatilia irshadatin wiqaiyatin, miongozo ya kinga. Atba'u, ninafuatilia irshadatin wiqaiyatin, maelekezo ya kinga. Mimi nafuatilia maelekezo ya kinga. Kwa hiyo mimi si mgonjwa, nafuatilia maelekezo ya kinga. Kinga nafuatilia, ndio maana nakuwa najikinga. Akamuuliza swali, ma hadhihi alirshadat, ni yapi hayo maelekezo? Ma hadhihi alirshadatu, ni yapi hayo maelekezo? Maelekezo ya kinga, ni yapi hayo maelekezo? Ma hadhihi alirshadatu, ni yapi hayo maelekezo? Maelekezo yenyewe ni gani? Akamwambia atanawalu, ninakula. Maelekezo ya kwanza, atanawalu, ninakula, ghidhaan sihiyan, chakula cha afya. Atanawalu, ninakula, ghidhaan sihiyan, chakula cha afya. Hilo jambo la kwanza, nakula chakula cha afya. Jambo la pili, umarisu riyadhata, ninafanya mazoezi. Umarisu riyadhata, ninafanya mazoezi. Jambo la tatu, ahtamu bin nadhafati, ninajali usafi. Ahtamu, ninajali, bin nadhafati, usafi. Usafi na ujali. Ahtamu bin nadhafati, ninajali usafi. Hiyo ni katika maelekezo ya kinga, sawa eh? Anasema bin nadhafati ash-shakhsiyya, usafi binafsi. Ahtamu, ninajali, bin nadhafati ash-shakhsiyati, usafi binafsi, yani usafi wangu mimi binafsi. Ninajali kama mnavyoona nimevaa nguo nzuri, kofia nzuri, alhamdulillah, najali usafi binafsi. Tuko pamoja hapo. Kisha asema anamu, ninalala, ninalala, wa astaiqidhu, na ninaamka, mubakiran, mapema. Anamu, ninalala, Wa astayqidhu, na ninaamka, mubakiran, mapema. Hii ni hiwar. Hii ambayo tumeisoma ni hiwar, ni mazungumzo. Ndani yake utajifunza maneno mapya, lakini pia utajifunza namna ya kumwambia mtu jambo. Kwa mfano, umejifunza ukitaka kumwambia mtu kwa hiyo, unamwambia idhan, kwa hiyo au kwa ajili hiyo, sawa? Idhan, kwa hiyo nasema idhan. Na mfano wa maneno kama hayo. Ukitaka kumwambia mtu kwa sababu gani, utatumia limadha, kwa sababu gani. Lakini pia umejifunza unapokutana na mtu unayefahamiana naye au usiyefahamiana naye na unataka kuzungumza naye, basi jambo la kwanza utakaloanza nalo ahlan bika, ahlan bik, tusema ahlan bik au ahlan wa sahlan. Sema ahlan bik, ha? Kama humjui unamwambia ahlan bik, karibu, naye anakuambia ahlan au ahlan bik, sawa? Kwa hiyo mnaanza mazungumzo, salamu alaykum wa alaykum salam, na mfano wa maelezo haya. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, mpaka kufikia hapa darasa yetu hii itakuwa imefikia mwisho insha Allah. Tutaendelea na darasa zinazofuata. Msisahau kusubscribe to our channel, muisubscribe ili tuwe wengi katika mutabiin tunaoifuatilia channel hii. Lakini pia msisahau kucomment kama mtu ana swali anataka kuuliza au ana maoni, ana rai, basi anaweza kuweka comment yake chini hapo na sisi tutaisoma na kuijibu insha Allahu alkarim. Lakini msisahau kulike kama video imekupendezea na kushare pia kwa watu wengine, ukawashirikisha ili waje wasome pamoja na brother Yahya katika darasa hizi za lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha nzuri, ni lugha inayopendwa, ni lugha bora sana. بالنسبة إلى العربية لغة جيدة جميلة، لذلك لا تنسوا الدعم، لا تنسوا دعمنا والاشتراك في قناتنا، ولا تنسوا أيضا